Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ? Bwana, leo tuko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na ili sakata ambalo linaendelea la zile taarifa ambazo zimesambaa katika mitandao ya kijamii zinazozungumzia kwamba Mzee Abdullah si baba mzazi wa Diamond Platnumz, bali baba yake mzazi anafahamika kwa jina la Salum Idi Nyange. So ni kwamba leo tuko hapa kwa ajili ya kuletea taarifa na kuna ushahidi mwingine mpya kabisa ambao umepatikana, ambao huyu hapa ni daktari ambaye inasemekana kwamba ndiye aliyemzalisha Mama Dangote. Ni kwamba afichua siri na kusema ukweli wote kuhusiana na ishu nzima hiyo ya baba halisi kabisa wa Diamond Platnumz na nini hasa kilitokea kwa mujibu wa daktari huyo ambaye sasa hivi hayupo hapa nchini. So kitu ambacho kimetokea ni kwamba huyu hapa ni kuna watu wa karibu wa Mama Dangote ambao wanafahamu kuhusiana na ukweli huo, na pia vile vile mtu mwingine ni huyu hapa daktari anafahamika kwa jina la Dr. William kutokea pande za Marekani, ambapo yeye alikuwa kwa kipindi ambacho alikuwa anafanya hapa kazi Tanzania, ndicho kipindi ambacho pia alipata bahati au ilitokea akawa ndiye mmoja kati ya madaktari ambao walimhudumia Mama Dangote. So ni kwamba Dr. William ni kwamba anakuambia kwamba takriban kama miaka 31 iliyopita yeye ndiye anatambua siri nzito kuhusiana na kile ambacho Mama Dangote alichokizungumzia kwa ufupi, ambapo habari hizo zimekuwa zikitawala sana Tanzania na story hiyo ya star mkubwa wa mziki hapa Bongo Flava, hapa Bongo Tanzania anayefahamika kama Diamond Platnumz. So kitu ambacho kimetokea ni kwamba Dr. William amechapisha taarifa ndefu zaidi zikiwa ni namna ambavyo yeye ameelezea na kukanusha maneno ambayo Mama Dangote ameyazungumzia. So ni kwamba Dr. William yeye amekataa kuhusiana na kwamba hizi tetesi za alizozitoa Mama Dangote kwamba Mzee Salum ndiye baba mzazi wa Diamond Platnumz na sio Mzee Abdul, na hicho ndio kitu ambacho tumekuwa tukiamini. So kitu ambacho Dr. William amezungumza kupitia kitu ambacho ameandika, amesema kwamba Mama Dangote amemuita Mama Dangote kama mwanga. So hiki ni moja kati ya vitu ambavyo Dr. William yeye ameandika, na pia vile vile amezungumzia kuhusiana na situation nzima iliyotokea na pia vile vile ni kwamba hili ni neno ambalo linatumikaga sana na watu ambao wanajihusisha na masuala ya kishirikina. So sababu ya yeye kusema hivyo, hajasema kabisa kwamba sababu halisi ya kusema hivyo ni nini, lakini amesema kwamba tarehe 8 mwezi wa 6 mwaka 1978 ni siku ambayo ilikuwa majira ya kama saa 6 hivi mchana walikutana na Mzee Abdul maeneo ya Sinza. Ni kwamba Mama Dangote alikuwa na kanga ya maua ya kasoro ya korosho juu, na pia vile vile alikuwa amevaa gauni na alikuwa anajipatia riziki kwa staili ambayo alikuwa akifanya kwa kipindi hicho. Ni kwamba huyu mama alikuwa ni mtaalam wa kusuka, yani alikuwa ni msusi wa nywele na pia vile vile alikuwa anafanya kazi hiyo pande za Tegeta, ukiwa kama zamani huko walikuwa wanapaita Tegeta Mfukwe. So ni kwamba hiyo ni moja kati ya sehemu ambayo Mama Dangote alikuwa akijipatia kipato chake cha kila siku kwa shughuli yake hiyo ya kusuka. Na tukizungumzia shughuli ya kusuka ni kwamba hata Diamond Platnumz na yeye pia alishawahi kufanya interview akafunguka kuhusiana na hiyo issue kwamba mama yake alikuwa ni mfundi, yani ni fundi wa ususi, na pia vile vile hata sasa hivi katika career yake ya muziki waga wakati mwingine mama yake ndiye ambaye anafanya hiyo kazi wakati mwingine ya kumpa staili za kusuka Diamond Platnumz, kwa sababu tumemwona Diamond ni moja kati ya wasanii ambao wanajali pia staili zao za nywele, huwa wanabadilisha mara kwa mara. Tumemwona Diamond akibadilisha staili za nywele mara nyingi sana. Kwa hiyo hii hapa inaweza ikawa imechochewa pia na kipaji alichokuwa nacho mama yake mzazi hapo zamani, ambapo pia alikuwa akitumia uwezo huo kwa ajili ya kutengeneza kipato. Kwa hiyo ni kwamba alikuwa ni msusi, na sehemu hiyo ya Tegeta ndiyo sehemu ambayo pia walishawahi kuonana na mzee Abdul kwa kipindi hicho anafanya kazi Tegeta na kurudi kwenda na kurudi, naye pia mzee Abdul naye pia alikuwa anapiga mishe zake za kuuza nguo kama yeye mwenyewe alivyofunguka. Hapo zamani alikuwa anauza nguo na alikuwa anaenda mpaka nje ya nchi, lakini kwa sasa hivi mzee Abdul amefunguka kwamba hiyo kazi ameacha kutokana na kwamba umri umekwenda na ana matatizo ya miguu, sasa hivi anauza zaidi viatu. So ni kwamba dokta huyu aliendelea kufunguka kuhusiana na ukweli ambao uliotokea kwa kipindi hicho, na inaonyesha kabisa kwamba dokta huyu alikuwa ni mtu wa karibu pia na Mama Dangote, kwa sababu alikuwa ni daktari, kwa sababu kwa kawaida ni kwamba madaktari huwaga kwanza kabisa lazima wawe karibu na wateja wao au wawe karibu na wagonjwa wao au watu ambao wanawapa huduma kwa ajili ya kufahamu kabisa kwamba situation inakuwaje kiundani. So dokta huyu ameamua aweke wazi kuhusiana na swala hilo, ambapo kwa sasa hivi daktari huyu bwana mambo yake maisha yake yamekuwa mazuri kidogo, amehamia anafanya kazi pande za Marekani. So kama nilivyokuambia ni kwamba daktari huyu aliendelea kufunguka, ambapo akasema kwamba Mama Dangote baada ya kuonana na mzee Abdul kufahamiana, yani kuwepo na ukaribu, ni kwamba kwa kipindi hicho tayari Mama Dangote alikuwa ana mahusiano na huyo mzee Salum, bwana mzee Salum ambaye yeye pia alikuwa anafanya biashara zake na alikuwa akisafiri mara kwa mara kwenda Morogoro. Kwa hiyo kwa kipindi hicho alikuwa hayupo hapa Dar es Salaam. Kwa hivyo basi ndipo wakawa wako karibu sana na mzee Abdul kwa kipindi hicho. So kutokana na hilo basi ni kwamba kulikuwa kuna vitu vinaendelea. Inasemekana kwamba kwa mujibu wa huyu daktari aliandika hizi habari ni kwamba amesema kwamba kwa kipindi hicho ni kwamba Mama Dangote alikuwa anatumia kile vilevi sana, na wakati mwingine alikuwa akitumia mpaka vilevi vya kienyeji. So ni kwamba kwa hapa alivyoandika ni kwamba Mama Dangote baada ya kufahamiana vizuri na walishawahi kukutana na mzee Abdul, walikuwa wakinywa pamoja pombe, na pia vile vile kuna kipindi walikuwa wakitumia vinywaji vya aina tofauti tofauti, lakini huyu daktari hapa aliweka kabisa aina ya kinywaji ambacho alikuwa anatumia ni balimi. Ni kwamba walikunywa pamoja na mzee Abdul, walilewa, pia vile vile usiku huo wakapandisha nyumbani kwa mzee Abdul, walishiriki tendo bila kinga yoyote. So ni kwamba Mama Dangote baada ya pombe kuisha akiwa pande za Tegeta jirani na kwa Binusra, ni kwamba huyo Binusra alishafariki, ni kwamba alihisi dalili za ujauzito. Kadri ya siku zilivyozidi kwenda ni kwamba alihisi dalili za ujauzito kiasi akashindwa kufanya kazi zake za kila siku za ususi pande hizo za Tegeta. Baada ya ujumbe kumfikia mzee Abdul ni kwamba aliamua sasa wafanyeje au maamuzi yao yako wapi. So ni kwamba Mama Dangote alimueleza mzee Abdul kuwa yeye ana mtu wake na yuko Morogoro, na pia vile vile ni kwamba alikuwa anakwenda sana Morogoro kupeleka mzigo kama jinsi nilivyokuambia. Kwa hiyo ni kwamba kwa kipindi hiki hapa ni kwamba Mama Dangote anaonekana alikuwa yupo na mahusiano tayari na mzee Salum ambaye yeye huwaga anafanya biashara na anasafiri sana kwenda Morogoro, lakini kwa upande mwingine ndio walikuwa wako karibu pia na mzee Abdul, na kwa bahati nzuri au mbaya kutokana na vilevi na vitu vingine kama hivyo, basi swala hili hapa likatokea. Kwa hiyo ikabidi aweke mambo wazi kwa kumwambia kwamba yeye tayari alikuwa mzee Abdul ilibidi aambiwe ukweli kwamba yeye ana mtu wake na anakwenda Morogoro mara kwa mara kufanya kazi, anapeleka mzigo ambao yeye sasa wafanye hivyo basi wafanye hima ili mimba hiyo itolewe bila ya yeye kujua chochote. So mimba hiyo ikatolewa na hilo zoezi lilifanikiwa, na hiyo ilitokana na kwamba tayari Mama Dangote aliweka mambo wazi kwamba tayari yeye ana mtu na mtu wake yuko Morogoro anapelekaga mizigo na kurudi. Lakini sasa kutokana na hili pia hata tukiangalia baadhi ya interview ambayo mzee Abdul amefanya na Zamaradi Mketema, ni kwamba aliweka wazi na kusema kwamba huyu Diamond alikuwa ni ujauzito wa pili. Wakati huo basi ni kwamba ujauzito wa kwanza kabisa waliflash, na yeye mwenyewe anakumbuka kabisa kwamba aliuza mpaka vitu vyake vya ndani, aliuza deki yake ya mkanda wa VHS enzi hizo na kwa ajili ya kukamilisha zoezi hilo. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho kilichotokea. Sasa huyo daktari naye ameandika story hiyo ikiwa inaambatana kabisa na story ambayo ameitoa mzee Abduli kwa Zamaradi Mketema. Kwa hiyo ujauzito wa kwanza ulitolewa.
Sasa tuendelee kusikilizia, je, ujauzito wa pili ambao kwa mujibu wa Mzee Abdul alisema kwamba ujauzito wa pili ndo alikuwa ni Diamond Platnumz. Kwa hiyo akiwa anadai kwamba yule pale ni mwanae, lakini ndo hivyo tena mama amekana au amekanusha taarifa hizo na kusema kwamba Diamond sio mtoto wake. So kitu ambacho kilichotokea ni kwamba baada ya swala hilo kupita ni kwamba kila mtu aliendelea na shughuli zake kama kawaida. Mama Dangote aliendelea na shughuli yake ya ususi ambapo ofisi yake ilikuwa pande za Tegeta, na pia vile vile Mzee Abdul aliendelea na shughuli zake za kuuza mitumba kwa enzi hizo. Alisema kabisa kwamba nguo kipindi hicho kulikuwa hakuna kabisa, kwa hiyo biashara ya mitumba ilikuwa ni biashara kubwa. Na hata pia vile vile kwa ukizungumzia swala zima la kipato, ukiangalia kwa kipato cha Mzee Abdul enzi hizo kilikuwa ni kizuri, alikuwa na kipato kikubwa ukilinganisha na Mzee Salum ambaye alikuwa anafanya biashara zake kwenda Morogoro na kurudi. So baada ya siku zilivyozidi kuendelea ni kwamba baada ya siku kuzidi kwenda mbele, wanasema kwamba milima haikutani lakini binadamu wanakutana. So ni kwamba walikutana tena wawili hawa, Mzee Abduli pamoja na Mama Dangote, na kama unakumbuka kwa mara ya mwisho walivyokutana walifanikisha kupata Mama Dangote alipata ujauzito na waliutoa, lakini kwa safari hii ni kwamba walivyokutana sasa ni kwamba ni kipindi ambacho tayari Mzee Abduli alikuwa amezidi kupata pesa zaidi, yani alikuwa ana kiwango kikubwa zaidi cha pesa, yani alikuwa na maisha mazuri tunaweza kusema hivyo, na alikuwa ana umiliki wa vitu tofauti tofauti, na ndio maana hata Diamond Platnumz kuna baadhi ya interview alishawahi kufanya na akafunguka kwa kusema kwamba yeye haoni sababu ya kumsaidia baba yake, kwa sababu kwa mara ya mwisho alivyoonana naye anafahamu kabisa kwamba mzee alikuwa ana pesa, yani alikuwa ana uwezo mzuri tu wa kifedha, kwa hiyo haoni sababu ya yeye kumsaidia. Kwa hiyo hii ni story ambayo kweli kabisa ina relate na issue ya huko nyuma kwamba mzee kweli alikuwa anafanya biashara na biashara zake zilikuwa kwa kipindi hicho zinalipa za nguo. Kwa hiyo ndio maana alikuwa ana pesa, na pia vile vile, na hiyo ndio ilikuwa ni moja kati ya sababu ambayo ilimfanya yeye kuamua kwamba atailea familia hii hapa ya Mama Dangote, japokuwa kipindi hicho tayari Mama Dangote alikuwa ana mtu wake ambaye alikuwa anasafiri sana kwenda Morogoro. So kutokana na uwezo wa kifedha na vitu vingine kama hivyo, wawili hawa walirudiana, na pia vile vile kwa safari hii sasa ukapatikana tena ujauzito mwingine ambapo mtoto wa sasa hivi hakutolewa, ambao ujauzito huo ndio ulikuwa wa huyu mtoto ambaye anafahamika sasa hivi kwa jina la Diamond. So hicho ndio kitu ambacho kilichokuwa kimehappen, na hii inaonyesha kabisa kwamba kwa kipindi hiki sasa ambapo tayari Mzee Abdul alikuwa ana uwezo wa kifedha, ni kwamba inaonyesha kabisa kwamba ukilinganisha hali ya Mzee Abdul pamoja na Mzee Salum kwa kipindi hicho, inaonyesha kabisa kwamba Mzee Salum alikuwa hana kiwango kizuri cha kiuchumi, yani tunaweza kusema kwamba alikuwa hana pesa, lakini Mzee Abdul alikuwa mambo safi. Kwa hivyo basi ni kwamba Mama Dangote mwenyewe hakuweka wazi sasa safari hii kwamba ana ujauzito wa Mzee Salum, lakini alirudiana tu na Mzee Abdul bila kumfahamisha swala hilo, kwa sababu kwa kipindi hicho tayari Mzee Abdul alikuwa yuko vizuri kiuchumi. Hivyo basi na yeye naye Mzee Abdul alikuwa yuko tayari kabisa kuwa pamoja na Mama Dangote, na pia vile vile baada ya kuambiwa kwamba ana ujauzito, yeye alikuwa yuko tayari pia kulea na kuanzisha naye familia. So ni kwamba swala la kwamba mimba ni ya Mzee Salum, Mzee Abdul alikuwa hajui na alikuwa akifahamu kabisa kwamba ujauzito huo ni wa kwake moja kwa moja. So kutokana na hilo basi ndipo sababu nzima ya issue ya Mzee Abdul amekuwa akidai kwamba mtoto ni wa kwake, lakini mama tu ameamua kwepeshe, lakini ukweli unavyoonyesha kabisa kwa mujibu wa Mama Dangote ni kwamba mimba ilikuwa ni ya Mzee Salum, lakini Mzee Abdul alikuwepo pale kwa ajili tu ya kulea mtoto, ambapo kitu hicho pia inasemekana kwamba kitu hicho pia hakukifanya, lakini kutokana na kwamba yeye kuamua kwamba anamlea mimba ile, moja kwa moja ikamfanya Mama Dangote kuamua kumpatia jina la Abdul mwanae, yani amempatia jina la Abdul Juma Isaac mwanae, kwa sababu alikuwa anajua kabisa kwamba mtoto atalelewa na Mzee Abdul kama baba wa mtoto huyo. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. So ukiwa kama mdau, hebu dondosha maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment tutakuwa tunaiona, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya update zaidi.